Baba mtakatifu na Mungu wetu, asante kwa wema wako, asante kwa nguvu zako Yesu. Tunakuja mbele zako kwa unyenyekevu kwa ajili ya ibada hii. Tusaidie Bwana, kila mmoja aliyekuja katika nyumba hii ya ibada. Lakini vile vile ninaomba nguvu zako Baba, nisije nikaongea maneno ya kwangu, lakini niongee neno linalotoka kwako peke yake, ili jina lako liweze kutukuzwa. Bariki wote waliohudhuria siku ya leo, katika jina la Yesu, amina. Ninawashukuru kwaya zote mbili. Ninamshukuru mzee wa kanisa, Mzee Manumbu, ameninusuru kwa sababu sikuwa nimepanga somo la watoto, na namshukuru kwa kunipa ruhusa ya kuendelea mpaka saa 7. Jina la Bwana litukuzwe. Kabla sijaenda mbali, ninaomba nisome mafungu yafuatayo. Naomba fungua Biblia yako. Somo langu linasema chukizo la uharibifu. Chukizo la namna gani kanisa? Chukizo la uharibifu. Na mimi ngoja niweke hapa kabisa kwenye nani yangu, niandike chukizo, niandike chukizo la uharibifu. Chukizo la uharibifu. Chukizo la uharibifu. Na kwenye chukizo la uharibifu tutasoma, fungua Danieli 8 fungu la 13. Danieli 8 fungu la 13. Danieli 8 fungu la 13. Danieli 8 fungu la 13 linasema hivi. Danieli ni baada ya Ezekiel, kama unaitafuta sana. Baada ya Ezekiel utaipata Danieli. Fungu la 13 linasema hivi. Linasema, ndipo nikamsikia mtakatifu mmoja akinena na mtakatifu mwingine, akamuuliza huyo aliyenena, haya maono katika habari ya sadaka ya kuteketezwa ya daima na lile kosa lifanyalo ukiwa, yataendelea hata lini kukanyagisha patakatifu na jeshi? Yataendelea hata lini? Danieli 9 fungu la 27 ili tumalize. Danieli 9 fungu la 27. Naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu. Na hivyo hata ukomo wa ghadhabu iliyokusudiwa imemwagwa juu yake mwenyewe mwenye kuharibu. Danieli 11 fungu la 31. 11 fungu la 31. 11 fungu la 31. Na wenye silaha watasimama upande wake, nao watapatia unajisi mahali patakatifu, ndiyo ngome, nao wataondoa sadaka ya kuteketezwa ya kila siku, nao watalisimamisha chukizo la namna gani? Chukizo la uharibifu. Chukizo la uharibifu. Utalichukia kweli siku ya leo. Mathayo 24 fungu la 15, fungu la mwisho, alafu tunafunga Biblia. Tutakuja tufungue tu mara moja. Mathayo 25 fungu la 10, Mathayo 24 fungu la 15 linasema, basi mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli. Si ndio tumesoma hayo mafungu yote kutoka kwenye Danieli eh? Kule nyuma eh? Yaani ni kama anasema mtakapoliona lile chukizo la uharibifu lile ambalo mafungu yake tumeyasoma limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Asiyesoma hawezi kufahamu. Na kuna wakati tumejinasibu kwamba hatusomi neno la Mungu. Sasa chukizo la uharibifu, hebu niseme tu kwamba nitalielezea kidogo alafu, lakini nini dawa yake? Nini dawa yake? Linagusa msingi wa pambano kuu, jinsi Mungu anavyoponya uasi mkubwa zaidi ulimwenguni na kurejesha patakatifu pake, na kurejesha ukweli, na kuwarejesha watu wake. Mwishoni itawarejesha watu. Linagusa. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kuelewa ugonjwa. Kuelewa ugonjwa. Sasa huo ugonjwa, chukizo la uharibifu ni nini? Huo ugonjwa ni nini? Chukizo la uharibifu, au kwa lugha nyingine unaweza ukaita chukizo la ukiwa. Abomination of desolation. Abomination of desolation. Chukizo la ukiwa, chukizo la uharibifu. Maana yake nini? Ibada ya uongo ambayo inachukua nafasi ya Mungu, inayochukua nafasi ya ibada ya kweli ya Mungu, inaingia kanisani.
Kwa neema ya Mungu, sio kwa nguvu zetu, lazima wazee wa kanisa na washiriki wasimame hata kama ni kwa kulaumiwa. Kwa sababu chukizo, nenda kaangalia sehemu zote, uangalie neno chukizo ni nini. Kuna wengine watakuwa ni miba, watakataa, lakini chukizo lazima likemewe, kwa sababu linasimama, linachukua nafasi ya ibada ya kweli. Sisemi kwamba utaliweza, sitasema kwamba utaliweza, lakini zamu yako lazima usimame. Kuna kitu Mungu anachochukia kwamba uliwahi kuwa kiongozi, uliwahi kuwa kiongozi, mzee wa kanisa au mchungaji au mama mchungaji, alafu nakuja saa 5 kwenye ibada kila siku. Acha hii bahati mbaya, umepata mgonjwa, sijui umefanya nini, yaani wewe ni kazi yako, yaani alafu watu wanaanza kusema unamwona yule aliwahi kuwa mzee wa kanisa, si unaona yeye anavyokuja? Yaani angalia jinsi ambavyo mnavyorudisha kazi ya Mungu nyuma. Matokeo yake uharibifu wa kiroho na hukumu za kimungu zinafuata uasi huo. Watu nao wanaanza kuasi. Danieli 9 fungu la 27 utaliona hiyo. Huu ndio ugonjwa, uasi dhidi ya shetani, sheria ya Mungu na uingizwaji wa mwanadamu kwenye nafasi ya Kristo. Mambo mawili, sheria ya Mungu inapigwa, halafu badala ya Yesu yule anayetuombea anaingizwa mwanadamu. Chukizo la uharibifu ndiyo maana yake tu, vitu viwili hivi. Paulo ni kweli kwamba nitafikisha tu ili somo nitalifikisha, hata kama kuna mambo mengine yanakuja nitalifikisha. Mungu anisaidie. Kompyuta yangu hii. Lakini chukizo hili la uharibifu, huu ugonjwa huu ndio ugonjwa uasi dhidi ya sheria ya Mungu na sehemu ambayo anaingizwa mwanadamu badala ya Yesu. Kuna chukizo la uharibifu la kitaifa, ndilo ambalo mnalisoma humo kwenye Biblia, na Waadventista wakati mwingi tunasoma hilo la kitaifa, ambapo Roma iliingiza ikahafifisha sheria zingine ikazibadilisha, na sehemu ya Yesu kutuombea akaingizwa mwanadamu. Hiyo ni kitaifa, lakini ni chukizo la uharibifu linaloleta uasi wa kiroho. Lakini ya pili, isikilize vizuri, ni chukizo la uharibifu kikanisa. Kikanisa, yaani mtu anaamua kuja kufanya uharibifu, sheria ya Mungu anaibomoa, na pale ambapo Yesu anasimama na penyewe panaharibiwa ndani ya kanisa. Kwani hamna sehemu inayosimama kanisa linasimama kama hekalu? Na hekalu mara nyingine linasimama kwenye mwili wa mtu mmoja mmoja kama hekalu lako, linaharibiwa ndani ya kanisa. Ya tatu, kuna chukizo la uharibifu kwa mtu binafsi, kwa sababu wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Dawa pekee urejesho Wa upatanishi wa ukweli wa Kristo na ibada. Dawa ya Mungu ni urejesho wa kile kilichochukuliwa na huduma. Yaani ile huduma ya kila siku. Ukiona sehemu fulani kwenye Chukizo la Uharibifu anasema sadaka ya kuteketezwa ya daima ikaondolewa. Sadaka ya kuteketezwa ya daima ikaondolewa. Neno sadaka ya kuteketezwa limeongezwa, halikuwemo. Lakini Biblia original kutoka kwenye Kiebrania inasema na ile ya daima, utaratibu wa daima. Mwandishi akaona inawezekana ilikuwa ni lakini ikaleta maana hiyo hiyo kwamba sadaka ya daima ya kuteketezwa ikaondolewa, lazima kurejesha dawa hiyo. Yaani kile kilichoondolewa kilichokuwa cha kila siku endelevu cha Kristo kirejeshwe, sheria ya Mungu irejeshwe. Hata kama kuna mtu anataka kupotosha, nyi wa sabato gani wenyu? Mbona mnaingia saa 6 za mchana kwenda kusali? Tena fulani mbona alikuwaga ni shemasi mkuu? Mbona alikuwaga tena ni mzee wa kanisa? Angalia. Lakini lazima waelezwe watu kwamba hata katika mitume 12 ndani yake alikuwemo nani? Yuda. Unataka kuchukulia kwamba huyo anapofanya alikuwa ni role model wa kanisa, ndio wewe ndio unataka liwe hubiri lake. Laana yake ache mpige yeye. Wakati ulimwengu unaficha huduma ya mbinguni ya Kristo, suluhisho ni kuinua tena mbele za mataifa ufahamu sahihi wa huduma katika patakatifu pa mbinguni ndio msingi wa imani yetu. Evangelism, ukurasa 221. Lazima uheshimu, lazima uheshimu ibada. Ibada. Ibada maana yake ni kumcha muumbaji na kwenda kuangalia ukombozi uliotokana na kafara ya Kristo. Unauhafifisha, unakuja kucheza kanisani. Biblia inaniambia ni lazima tusimame kurejesha ibada ndani ya kanisa. Kwa hiyo dawa ya chukizo ni urejesho wa ukweli wa patakatifu ambao unarudisha maarifa moja ya Kristo kama mpatanishi. Mbili, sheria ya Mungu isiyobadilika lazima turudishe. Tatu, sabato ya kweli kama ishara ya mamlaka. Mimi kwenye ile dawa kurejesha, tumesema kurejesha, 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 kurejesha kunatokana wapi? Dawa hiyo inapatikana wapi? Inapatikana katika ujumbe wa malaika wa tatu ambao unasomwa kutoka katika Ufunuo 14 fungu kuanzia fungu la 6 mpaka fungu la 12. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi, na kila taifa, kabila, lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyeziumba mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Halafu wewe unakuja kucheza hapa kanisani. Na mwingine wa pili akafuata akasema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkuu, maana ndio uliowanywesha.
Lakini watatu akafuata akasema, mtu yoyote atakapomsujudia huyo mnyama na sanamu yake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu. Dawa inapatikana hapo. Hii ni dawa ambayo watu siku hizi hawaisomi wala hawana haja nayo. Hata nyimbo zake sijazisikia sana. Tuliwahi kuimba nafikiri zamani, upo wimbo wa namna hiyo. Ujumbe wa kuhesabiwa haki kwa imani ni ujumbe ambao uko katika hiyo dawa, malaika watatu. Ujumbe wa malaika watatu huponya ukiwa na kutia ulimwengu kurudi kwa kusema, mcheni Mungu na kumtukuza, mwabuduni yeye aliyeziumba mbingu na nchi, tokeni kwake enyi Babeli, jitengeni na ule uongo wake, lakini shika amri ya Mungu na imani ya Yesu. Katika swala la pambano kuu, pande mbili zinaendelezwa, wale ambao wanamwabudu yule mnyama na sanamu yake na wale ambao wanashika amri za Mungu na imani ya Yesu. Huo ni mtihani wa mwisho, utakuwepo mwishoni. Ngoja wamalize kupigana, ngoja uchumi upande, mtihani utakuja. Na huo mtihani utakuja uthibitishe kwamba chukizo la uharibifu lipo, halipo kitaifa, lipo katika kanisa na lipo vile vile katika mtu binafsi. Ndio tumejifunza nje ya kanisa lipo, lakini ndani ya kanisa, hebu Ufunuo 14 fungu la 9, Ufunuo 14 fungu la 9 linasemaje? Ufunuo 14 fungu la 9, yule anajisema kwamba mimi naye mwabudu, mimi ambaye nakuja katika Sabato, ninajua Sabato, inawezekana sio mimi. Ina maana chukizo la uharibifu sihusiki na huo ujumbe, ina maana ni wale ambao hawaijui Sabato. Hebu tuangalie Ufunuo 14 fungu la 9. Anasema, na mwingine malaika wa tatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu yeyote akimsujudia huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake na katika mkono wake. Halafu nasema kanisa kwamba chukizo la uharibifu halitakuja katika kanisa, ni la kitaifa. Katika kipaji cha uso wake ni wale wanaoabudu kule watakayoipata alama ya mnyama ya Jumapili na amri zile zilizopotoshwa wakaziingiza kichwani. Lakini msabato wewe ambaye wewe umeambiwa kabisa siku ya Sabato ni siku ya kumcha Mungu, wewe hutaenda kwenye Jumapili, hutaenda kule hata siku moja. Wewe alama itawekwa katika mkono wako. Ndio maana utakuja wanaanza mazoezi sasa hivi ya kuja saa 4, ya kuja saa 5, mazoezi yani wana practice ili kuifanya chapa ya mnyama ifanye kazi. Taungana na Waislamu ambao nao hawataenda kuabudu siku ya Jumapili. Wasabato na Waislamu mtawekewa wale mnaofuata mnyama kwenye mikono yenu. Kiutendaji hamtawekewa kwenye paji la uso. Fanya mazoezi sasa hivi ya kuto kusoma neno la Mungu. Yaani wako kwenye jaramba, wanapiga jaramba, mazoezi ya kuto kusoma neno la Mungu na kujibidisha kuacha maombi. Maombi eti hapana, wanafanya mazoezi ili chapa katika mikono ije ithibitike. Leo vipi? Leo bwana, leo mtoto wangu bwana ana kahoma homa kidogo. Leo bwana kazini wameniita. Leo bwana nina shughuli zangu. Chapa katika mkono. Lakini vile vile sio katika mkono, mtu binafsi. Fungu la 11. Fungu la 11. Twende katika fungu la 11. Nasemaje?
Na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha. Raha ni ya mtu mmoja, yaani hawana raha. Raha iangalie kwenye Kiingereza, kwenye Biblia zako za Kiingereza, they have no rest. Na rest ni sabato, yaani wala hawana sabato. Hivi kwa nini unafikiri, kwa nini wameandika usiku na mchana? Kwa nini wameandika usiku na mchana? Si wameandika tu kwamba hivi, wameandikaje? Hivi wameandikaje? Ni usiku na mchana eh? Wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujudio huyo mnyama. Hawana raha. Kwa nini asingeandika hawana raha muda wote, akaandika usiku na? Hawana raha wakiwa kanisani katika mchana kwenye nuru, wakija humu ndani hawana raha, si ndio kwenye nuru hawana raha, na wala hawana raha wakienda kule kwenye ibada za pombe na uasherati, kote hawana raha. Hawana raha usiku na mchana, wao wamsujudio huyo mnyama na sanamu yake. Wakati unakuja, hatuna haja ya kujadili sana. Mlango wa Hormuz umefungwa, Iraki imepiga, hatuna haja. Jambo letu sisi ni kujitayarisha kila wakati. Hormuz wafunge wasifunge, tuko tayari, tuko tayari. Kwa hivyo ujumbe wa malaika watatu, dawa ya kimungu kwa chukizo la ukiwa, ni patakatifu pa patakatifu kusafishwa. Na ndiyo maana Danieli 8 fungu la 11, wale wajumbe walio, mjumbe mwingine alikuwa pembeni akamuuliza, hadi lini? Hadi lini litaendelea hili chukizo liletalo makosa, na hili kosa litaendelea hadi lini? Mjumbe mwingine aliyo, malaika mwingine alikuwa pembeni pale akamjibu, subiri. Fungu la 14, Danieli 8, tufungue fungu la 14. Jibu lilitolewa pale, likatolewa akiwa malaika wamesikitika, wanasema hadi lini? Hadi lini watakatifu hao wanaojua sheria za Mungu wanacheza cheza kanisani, itakuwa hadi lini? Angalia jibu linapokuja, Danieli 8 fungu la 14. Danieli 8 fungu la 14 linasemaje? Linasemaje? Danieli 8 fungu la 14 linasema hivi. Umeshafika pale? Danieli 8 fungu la 14 anasema, jibu hilo linakuja linasema hivi: akamjibu akamwambia, hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. Kwa sababu chukizo la uharibifu lilikuwa limeanza tangu siku nyingi huko. Yaani wameharibu, Wayahudi wameharibu mpaka wakati wa Yesu akaambia, na katika hizo siku 200 na 2300 zitatengwa majuma 70 la kurekebisha chukizo la uharibifu, litarekebishwa kwanza na kukomesha makosa yao. Tutaona kabisa kwamba lilianzia mwaka 457 likitangazwa kwenda kurejesha palipobomoka Israeli. Artashasta akatoa hiyo amri na vifaa vya kwenda kurejesha. Ezra na Yeremia wakatumwa na wakaenda wakatayarisha. Yesu akaja mwaka wa 27 akabatizwa, mwaka wa 31 akafa. Sio kusimika, ni kuzindua. Zindua yule anayeharibu patakatifu, kurejesha patakatifu.
Lakini vile vile wakaendelea watu kusahau, wakasahau, wakasahau, wakasahau na kusahau na kusahau, mpaka ikaja ikarudiwa tena, sheria ya Bwana ikapotezwa, na vile vile sehemu ya Yesu Kristo ikaingizwa wanadamu, wakaingizwa watakatifu hapo. Wengine wanasema tuombee, lakini wakasema Yesu akawatolea unabii. Angalia, chukizo la uharibifu likaja Roma mwaka wa 70 AD. Ulikuwa ni mfano wa kibinadamu wa halisi wa kitu kitakachokuja kutokea kwenye mambo ya kiroho. Majeshi ya Rumi yakaja yakaharibu kwenye hekalu. Ninavyokuambia usiliharibu hekalu la Mungu. Walikuja, walikuwa wanacheza, wanauza, wanafanya biashara kanisani, wanakuja kanisani wanacheza cheza, wanasalimiana kanisani. Yesu akawaambia halitasalia jiwe hata jiwe, litabomoshwa lote, litasambaratishwa. Lakini asomaye, ikarudiwa, asomaye hata angamia hata kidogo. Na kweli wote waliosoma hawakuangamia hata kidogo. Chukizo la uharibifu likaja likatokea kiroho sasa, likasimikwa tena, ndio wakawekwa hao sasa watakatifu hao, sheria ikabadilishwa, chukizo la uharibifu likaingia hapo. Na sasa mwaka wa 1844, usije ukafikiria ni zamani, nilikuwa nafikiria ni kitu cha mchezo, ni kurejesha tena huduma ya Yesu, kuwaambia kwamba Yesu bado ni mpatanishi. Akaingia patakatifu na akarejesha sheria iliyokuwa imesahaulika. Wasabato walikuwa wapo, ndio maana mnaambiwa mmeanza mwaka, mmeanza na Ellen G. White, wakati Ellen G. White alikuwa anakuja kurejesha patakatifu, dawa yake, na aliporejesha akazindua ujumbe wa malaika watatu. Martin Luther na wenzake wakaanza kuhubiri ujumbe wa malaika watatu, mcheni Mungu na kumtukuza, saa ya hukumu yake imekuja. Wakarejesha wakasema, mbona hii sabato imesahauliwa, amri ya nne imesahauliwa, mbona imesahauliwa? Ikarejeshwa patakatifu pakatakaswa, na kuwafanya watu wamwendee Yesu kama Mwokozi, sio kumwendea Bikira Maria, sio kumwendea mtakatifu fulani, hapana. Ikarejeshwa na watu leo wanamwendea Yesu. Sasa wanataka watu tena kuharibu patakatifu. Kanisa la Masalia, kanisa la Masalia, napoenda kumalizia, ndiyo chombo kitakacho simama kurejesha huduma ya Yesu. Kanisa la Masalia, kwa sababu linasema Ufunuo 12 fungu la Ufunuo 14 fungu la 12, hapa ndipo penye subira ya patakatifu wao wazishikao amri za Mungu na imani ya namna gani? Angalia kanisa, ngoja nikwambie kanisa. Na mimi nilikuwa mkuu wa wenye viburi, nilikuwa nikiwa offended, nikichukizwa, nilikuwa nimefikia hali ya kuliacha kanisa. Unaambia kwa vile mmeniudhi, sitaki hata kazi zenu, sitaki. Ndio tutafikia hapo, mtafikia kama Balula alipokuwa amefikia. Safari msinichague kwa sababu mmeniudhi. Nawaambieni kabisa kwamba wazee wa kanisa mtaudhiwa na mtaudhiwa na mtaudhiwa, kwa sababu kanisa la Masalia limesalia pale ili kuweza kurejesha. Angalia Ufunuo 12 fungu la 17 inasemaje? Nyinyi wazee wa kanisa na washiriki ambao mnajificha ficha, mnasema kwamba sisi bwana hatutaki lawama. Hebu angalia Ufunuo 12 fungu la 17 anasemaje? Anasema joka, yani aliposhindwa kwa Yesu, shetani aliposhindwa kwa Yesu, Next alienda wapi? Akalifata kanisa. Kanisa likakimbilia nyikani. Amelishindwa, limezinduliwa upya na sheria yake imelani. Sasa anakuja kwa mtu mmoja mmoja. Angalia. Joka akamkasirikia yule mwanamke, yani lile kanisa, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake, wazao wa kanisa. Wewe Mwadventista, waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari, akasimama juu ya watu wengi. Halafu unaogopa kuwa kushambuliwa? Usiogope kushambuliwa. Kundi hili linainua upatanishi wa Kristo, linatetea sheria yake, linaonyesha tabia yake mbele za ulimwengu. Imani na utii wao hurejesha kile ambacho ulimwengu umekanyaga kupitia kanisa lililobaki. Hatimaye Mungu anathibitisha sheria yake na tabia yake mbele za ulimwengu. Nawashukuru sana Waadventista wa Sabato, kanisa la Kanani, kwa umoja wenu. Yaani mna uwezo wa kutuma watu kutoka kanisani wakaenda mbali kwa ridhaa yenu kwenda kutoa neno la faraja kwenye msiba. Ni wachache wanaoweza kuwaza hilo, ni wachache watawaza hilo. Wengine watawaza tu kwamba tumeni hela huko zitaenda zitafanya kazi, tumeni wakaenda. Lakini wakaenda watu wakatoa neno la faraja. Fedha na neno la faraja la Mungu, neno la Mungu ni zito, hata kama hela hazitolewi. Mungu ndiye atamsimamia mjane, Mungu ndiye atasomesha watoto. Neno la Mungu linalotoka, yaani hapa ndio linazibwa pengo la dawa ya patakatifu. Mungu awabariki sana. Ni wakati mchache mno watu wanaweza akawaza hilo. Utakaso wa mwisho ukiwa wa Babeli na urejesho wa Sayuni vitatokea. Babeli atakuwa na ukiwa, atakatwa, lakini na Sayuni itarejeshwa. Mwisho, wakati Kristo anapomaliza kazi yake katika patakatifu na kurudi, Babeli, mfumo wa uchukizo ambao unakuja hata kanisani unanyemelea, utaanguka milele, na Mungu ataumba dunia mpya iliyosafishwa kutoka kwa waasi wote. Utawala wa Kristo na sheria yake ya upendo milele itarejeshwa. Ngoja ni summarize halafu tuombe. Chukizo la uharibifu, ibada ya uongo, kuchukua nafasi ya upatanisho wa Kristo. Dawa, rejesha ukweli wa patakatifu na ibada ya kweli. Desolation, ukiwa, hukumu na uharibifu kutokana na kukataa sheria ya Mungu vitatokea. Dawa, utakaso wa patakatifu katika mioyo ya ulimwengu. Kilichomo kwenye dawa ni nini? Ujumbe wa malaika watatu unaosema rudi katika ibada na utii wa Muumba. Chombo kitakachotumika ni nyinyi hapa, nyinyi hapa masalia. Onyesha tabia ya kweli ya Kristo. Onyesha tabia ya kweli ya Kristo. Ukija kanisani, onyesha tabia ya kweli, hata kama kule una michezo michezo, ukija hapa onyesha tabia ya kweli ya Kristo. Uwe na uwezo wa kumcha Mungu.
Kama hapo utacheza, kule duniani utafanya nini? Kama hapo utaongea majungu, kule duniani utafanya nini? Kama hapo umekuja kusalimiana humu ndani usikilize neno la Mungu, kule utafanya nini? Kama hapa unakuja saa 4 kwenye ibada, kule unafanyaje? Matokeo ya mwisho, mwisho wa dhambi. Tukifika hapo, kwanza kanisa la Kanaani litakuwa ni la ajabu, litakuwa ni mfano. Halafu dunia mpya na nchi mpya itaanza katika mioyo yetu, itaanza katika mioyo yetu. Baba, ujumbe wako nimeufikisha. Sasa tuumbe upya. Endelea kuwa pamoja nasi. Wana na binti zako wanyenyekevu uwabariki kwa nguvu na uwezo wako, katika jina la Yesu Kristo, amina.